Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza, unapoona umeota ndoto hizi tano, basi Mungu ameamua kuachilia baraka na neema ambayo inazuia kifo, inazuia nguvu za giza, lakini pia unaweza kushinda. Ndoto ya kwanza, unapoona unabatizwa na nabii wa kweli. Maandiko anasema Yohana akawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, lakini Yesu anabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Unapoona umebatizwa na nabii wa kweli kwa kipindi hichi, ina maana ni ubatizo wa moto na kujazwa Roho Mtakatifu. Lakini mbili, ndoto unapakwa mafuta, ina maana ni kuwekwa wakfu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ndoto ya tatu, unapaa angani sana, ni ishara ya kuinuliwa sana. Lakini nne, ndoto unaona mbingu zikifunguka. Ukisoma Yohana 1:51, Yesu alipoona mbingu imefunguka, ina maana malaika watapanda na kushuka juu yako. Tunamwona Yakobo pia hicho kitu kilimtokea pale Betheli. Kwa na wewe haya yanaweza kutokea. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi 91 mstari wa 10 na 11, anakuambia ataagiza malaika wake mikononi mwake watakuchukua ili usije ukajikwaa mguu wako kwenye jiwe. Lakini Kutoka 23:23 anakuambia ataagiza malaika wake watangulie mbele yako, watakao kufikisha mbele ya Mwamori, Mhiti, Mkanaani na Myebusi, nao watakatiliwa mbali. Hayo yote pia ni maelezo ya ndoto ya tano ambayo unaona unasaidiwa na malaika. Malaika ni roho watumikao na Mungu kwa ajili ya kuwasaidia watu wanaoelekea kuurithi uzima wa milele. Lakini ukisoma Waebrania 1:7 anakuambia Mungu ndiye anafanya malaika wake kuwa roho, lakini pia na watumishi wake kuwa miali ya moto. Kwa hiyo unapoona hayo yanaendelea kwenye maisha yako, anza kuamini kwamba Mungu yuko upande wako na Mungu ameamua kuachilia baraka na neema juu yako na atakushindia. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uzidi kufuatilia mafundisho zaidi ili upate kuelewa ni nini Mungu anamaanisha kwenye maisha yako na ndio uweze kushinda. Nawapenda. In Jesus name. Shalom.